Maendeleo. Wito wangu tu kupitia hafla hii ni kuomba vijana wenzangu kwamba Mungu alituumba na maono. Hayo maono hayatakiwe yaishi kwenye udongo. Kama bado tungali hai, tuyatumie, kwa sababu nguo unayovaa, maiki unayotumia, kamera tunazotumia ni product za akili za watu ambazo Mungu aliwaumba nazo, sio uchawi. Tunaamini pia kwako kijana, una vitu ambavyo uliwekwa ndani yako na wewe unatakiwa uvitumie kwa ajili ya kusaidia jamii ya wakimbizi maadamu tuko kwenye ugeni ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu vijana waliopo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ni wakimbizi ndio wanahudumia wengine wakimbizi wenzao. Na sisi tuna nafasi ya kutumia fursa hii wakati UNHCR budget inakuwa na shida, kale kahela ambao tunatumia kutoka Marekani tuyatumie pia kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wakimbizi maadamu hapa kungali shida ya chakula. Basi kwa sababu nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, niombe kutambua uwepo wa King Villa TV, karibuni. Lakini niombe kutambua uwepo wa Great Service and Emblem of God, na wenyewe wakaribie. Lakini pia nitambue uwepo wa group ya Technique Social ambao tuko nao hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa kamati yangu ya network, kama kuna yoyote mtu kutoka network, Tanzania Refugee Led Organization Network, karibuni pia. Asante sana Tanzania Refugee Led Organization, tuna viongozi wengi. Basi niombe basi kwa nafasi hii mtuwie radhi kwamba tutakuwa na nafasi chache ya dakika fupi ambayo tutakayotoa kwa ajili ya haya mashirika ambayo alikuja kumsindikiza dada yetu. Kwa nafasi hii nitoe dakika moja kwa King Villa TV ambayo ndio ilianzisha kabisa kumtambulisha dada yetu katika kambi ya Nyarugusu kama mtangazaji. Watakuwa na neno fupi, baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine.
Ya kwa niaba ya King Villa TV tunatoa pole kwa familia pamoja na ndugu, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Miaka miwili iliyopita na nusu tulimpokea dada yetu ambaye tulimfahamu kwa majina ya Alinda Akili almaarufu Baby Boo. Kwa hiyo kufuatana na hivyo tulifanya naye kazi kwa amani na upendo, na mpaka sasa kampuni inaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kukifanya. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, familia yote ya wanahabari iko kwenye masikitiko ya kumpoteza dada yetu na ndugu yetu. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, hatuna mengi ya kuongea, bali tutamtaka alale mahali pema, na kampuni pamoja na familia ya wanahabari tutaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kufanya kwenye industry. Asanteni.
Shukran. Basi tutoe nafasi ya dakika moja kwa group social kwa ajili ya poem ambayo nimemwandalia ya kumwaga. Dakika moja. Watu wa group social.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa, ni mwandaa Dr. Alinoti ya Mungu.
Unaona?
Alinda, 17 ans de nos jours d'accord. Te voilà ton absence est hurle là-haut. Là-haut. Te voilà ton absence est hurle. Là où t'es rire. Juste mon cœur. Tu es parti sans adieu, sans nous prévenir. Juste comme un souffle que le vent a pu voler. Et voilà que la terre t'accueille, Alinda. Pendant que ton enfant n'a même pas terminé à pleurer. Ce petit être qui n'a que quelques mois, ce petit être qui a à peine entré dans ce monde. Il va juste chercher sur ton amour, ton chalet. Il cherchera ton odeur. Il grandira avec ton image en photo. Et tes mots d'amour que tu n'auras plus le temps de dire. On racontera à ton enfant. On racontera à ton enfant ta force. On racontera à ton enfant ta lumière. On lui dira comment tu étais belle, comment tu aimais. Et même si ses bras t'embrasseront plus jamais, mais ton amour vivra en lui à jamais. C'est injuste, tellement injuste. Le ciel t'a arraché à nous, à lui, et nos cœurs déchirés, brisés, mais tes souvenirs vivra à nos amis. Repose en paix, Alinda. Repose en paix, Alinda. Ton histoire ne s'arrête pas par ici. Elle continue dans le cœur que tu as marqué. Et dans ce petit être que tu as pu laisser. Ton plus beau poème. Ton dernier regard.
Asante, asante sana. Nafikiri ilikuwa ni poem kutoka social, wale wote waliofanya social kambini Nyarugusu. Basi tumalize wa mwisho kwa wimbo. Tuingie mara moja kwa kuokoa muda. DJ na watu wa kundi hili tafadhali. Emblem of God na Great Service. Tuingie mara moja. Tuingie kwenye jukwaa kwa mbele. Tuingie mbele. Jamani, hapo tungesogea nyuma kidogo. Tungesogea nyuma. Tusogee nyuma kule, tusogee nyuma. Tusogee nyuma, tusogee nyuma kabisa hapo, tusogee nyuma. Tusogee nyuma. Sasa tungesogea nyuma, tusogee nyuma.
Sogeza watu hapa kidogo, waache njia. Asante, asante. Familia ya Washi mnakaribishwa kwenye picha, tuokoe muda, kama mpo msogee.
Wajomba, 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 wajomba marehemu karibuni, wajomba marehemu karibuni, tuokoe muda.
Kata na mimi ni mjomba, niko mbali.
Wajomba wa marehemu, wajomba wa marehemu tusogee.
Kata nde kule.
Wajomba karibu, karibu wajomba, msogee, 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 msogee wajomba.
Ilikuwa asubuhi wote tulicheka pamoja, kumbe jioni muda wako wa kusepa hukungoja. Umetuachia vilio, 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 basi tumechagua, chagua, chagua.
Tuokoe muda kwa ajili ya picha, muda nao unatuacha kwenda malaloni, tuokoe muda.
Machozi
Asante wajomba mtu, asante, asante, asante.
na kijiuliza.
Tunawakaribisha wadogo mtu wa marehemu na wakubwa zake, wadogo mtu na wakubwa, karibu kwa picha. Wadogo zake, wakaka zake, wakubwa zake wafike hapo kwa niaba ya picha.